Sisi tuko kwa ajili yenu, na wiki hii ni wiki ambayo inatambua uwepo wa wateja kidunia, na nyie ni sehemu ya maisha yetu. Karibuni tuwahudumie vizuri, muendelee kufurahia huduma za mfuko wenu, ambapo wengi wetu hapa naona wamekuja kujihakiki, wengine wamekuja kufuatilia mafao yao, wengine kuona michango yao, wengine kuleta fomu. Tuna mwajiri ameleta fomu za watumishi, na leo tumetembelewa na mkurugenzi wetu kutoka makao makuu, mkurugenzi wa TEHAMA anaitwa Gilbert Chawe. Tuko naye kwa ajili ya siku hii muhimu ambayo ameona ashiriki na mkoa wa Arusha pamoja na wateja wote wa Arusha. Karibuni sana, muhudumike vizuri pale ambapo mna matatizo, pale ambapo mnafurahia huduma zetu, basi tushirikishane ili muweze kufanikiwa zaidi na sisi tuweze kufanikiwa zaidi katika kazi zetu. Lakini pia tutakata keki, tutawalisha wateja wetu, tufurahi wote pamoja, tutapata vinywaji. Basi siku yetu itakuwa ni ya furaha na baraka. Karibuni sana.
Tunawashukuru kwa kuendelea kutuhudumia. Kuna mambo mawili matatu kama mtapenda nishauri pia kuleta hili jambo. Sisi tunaokuja hapa ni tuliostaafu. Tanzania jiografia yetu haiko sawa. Mkurugenzi kwa sababu yuko hapa, mngetuombi kama ikiwapendeza mtusogezee huduma wilayani. Kwa mfano mimi natoka Karatu Mang'ola, napanda magari mawili. Ukitoka kijijini mpaka kuja kwenye eneo la gari bado kuna, unatoka na pikipiki unawahi gari saa 11 ndio uje huku. Nilikuwa nadhani kwamba kama ikisogezwa huduma hizi kwenye level ya wilaya, kwa sababu sasa dunia ni utandawazi, sio kuja turundikane huku, tumechoka. Kimwangalia ndugu yangu hapa ametumika miaka 35, bado tena kuja kuhakiki aje mpaka huku.
Kimsingi tumepokea maoni, lakini pia kama nilivyosema mwanzo kwamba sisi tunasogeza huduma kwa wateja wetu, na sasa hivi mfuko umeendelea kutengeneza channels nyingine za kuwahudumia wanachama. Kwa hiyo mtaona kwa sasa haiwezi kuwasaidia sana ninyi ambao tayari mmeshastaafu, lakini kwenye upande kwa mfano wale ambao wanakuja, wapo ambao wamekuja kwa ajili ya uhakiki.
Ndio.
Wewe mwenyewe umekuja kwa uhakiki.
Ndio.
Sasa wale ambao wamekuja kwa uhakiki, tuna utaratibu mwingine mpya kabisa wa kujihakiki ambao utatumia simu yako ya kiganjani kujihakiki, huna haja hata kusafiri. Kwa hilo tumelizingatia kwa sababu ya kukwepa gharama na usumbufu. Kwa hiyo sasa hivi kwa mtu ambaye uko kunaitwa wapi Mang'ola? Kule Mang'ola wewe unachukua hata simu, hata mtu mmoja anaweza kuwahakiki hata watu zaidi ya wangapi, inawezekana.
Mjatuambia.
Sasa hiyo ndio nasema hizo taratibu zitafanywa sasa namna ya kuja kuwafundisha. Tutapita nchi nzima kuwafundisha kujua namna ya kujisajili pamoja na channels nyingine za kujihudumia. Huna haja ya kusafiri. Nilikuwa naongea na dadangu mmoja hapa, yeye amekuja kama mwajiri, kwamba sasa hivi unaleta fomu
Ya mwanachama.
ya mafao, ya madai ya mafao. Huhitaji kuja. Unaweza ukaileta seamlessly ikaja kwetu. Yaani ikaja kwa online, ikaja sisi tukaipata hiyo form. Huhitaji kuja na hiyo form physical. Si kama tumeelewana. Lakini pia kwa lengo hilo hilo kwamba tupunguze gharama na usumbufu, tayari mfuko umeshaona kwamba kuna wilaya zile ziko mbali na makao makuu ya ofisi zetu. I mean, mbali na ofisi zilipo. Lakini najua kama ni mbali tayari tumeshaanza kuchukua vijana ambao tutawa station kwenye wilaya zote ambazo ziko mbali. Lakini kwa lengo hilo hilo kubwa zaidi ni uhakiki. Hatutaki sisi wazee wetu msumbuke kuja kufuata huduma, yani kilomita nyingi kutoka huko mliko. Sawa, nafikiri nimeeleweka.